Kidogo tu niruhusu basi tupate kuangazia kwa kifupi tu kuhusiana na tabia chwara, tabia mbovu. Kuna hii tabia ambayo basi baadhi yetu tunapata kwamba tunayo, na ni tabia ambapo si tabia inasaidia zaidi. Kuokoka, kwa kwamba mimi Mandala niliokoka miaka 30, miaka 50 iliyopita, sio kitu ya kufika mahali nianze kuintimidate wengine nayo. Kwa kwamba nina miaka nyingi kuliko, si kwamba yafaa ni kuintimidate. Kila mmoja ana umuhimu kwake katika pahala ambapo tumewekwa na Mungu. Iwe ni katika huduma, iwe ni kikazi, iwe ni popote pale. Unapata mtu anasema, hey, unajua mimi niliokoka miaka 55 iliyopita. Kwa hiyo basi juu mna discuss kitu fulani, kwa hivyo nataka kuonyesha whatever you are saying is nothing. Tafadhali, kukaa kwa wokovu miaka nyingi ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu, ndiye ametushikilia. Kwa hivyo isiwe sababu yangu mimi ama yako wewe na yule mwingine kuanza kujisifia na kuona wengine hawafai. Kila mmoja wetu ana umuhimu wake. Kwa hiyo basi ninapofika mahali naanza kujiona mimi ndio nafaa, yule mwingine hafai kwa sababu nimekaa hivi kwa muda fulani, haitanifaidi chochote. Kwa hivyo popote pale ulipo, hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, Ashana nayo. Tabia mbaya zaidi. Kwa kwako basi kwamba una experience nyingi, ni vizuri itumie vizuri, ila si kuintimidate wengine. Haya, katika vijimambo tunasema riswa, tabia mbaya. Kama unayo, achana nayo, badilisha tu, itumie experience yako vizuri. Make sure umesubscribe kwenye channel hii, YouTube channel hii. Tafuta Victor Mandala kwenye YouTube, Victor Mandala Vijimambo, then subscribe pale, itakuwa vema zaidi. God bless you.